Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup, mchezo wa 32 bora ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatano ya tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba watakuwa wenyeji katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 usiku, wakienda kupepetuana na kikosi cha TRA kutokea mkoani Kilimanjaro, ambapo Simba wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kutinga hatua ya 16 bora michuano hii mikubwa ya Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya TRA kutokea Kilimanjaro, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha ameweza kusema kwamba mchezo huu watakwenda full mkoko, kwa sababu watatumia mchezo huu kama sehemu ya maandalizi ya mchezo wao wa raundi ya 6 wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa 3 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndiyo maana Simba wanahitaji kucheza wakiwa na morali na hari dhidi ya TRA ili waweze kufanya vizuri na kuleta morali kwa mashabiki sambamba na wachezaji wenyewe kuelekea katika mechi yao ambayo Simba wanahitaji kupata alama 3 ili kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano hiyo mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika mchezo huu kocha ana utani, anakwenda na full mkoko, full squad ili kuweza kutoa nafasi kwa wachezaji wale ambao kwa upande mwingine anaamini atakwenda kuwatumia katika mechi yake dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. E bwana, kabla ya kwenda kukutajia kile ambacho kimeweza kujiri katika mchezo huu, wewe kama ni mshabiki wa Simba unaamini Simba atakwenda kushinda mbele ya TRA pale katika uwanja wa Azam Complex? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya timu ya TRA kutokea mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo comment hapo na kuitakia dua timu yako, na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya TRA, kama ilivyo ada, klabu ya soka ya Simba kuna baadhi ya nyota wake ambao watakwenda kukosekana kwa sababu mbalimbali. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni team captain Papa John Raphael Bocco, ambapo ikumbukwe mara ya mwisho Bocco kuonekana ni katika michuano ya Mapinduzi Cup, na nyota huyu aliweza kuumia wakati huo, aliweza kuumia misuli ya nyama za paja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu kwa sasa Simba wataendelea kumkosa mpaka pale atakapokuwa fiti. Lakini nyota wa pili ambaye Simba watamkosa kwa sababu ya kupata majeraha ni Will Essomba Onana, ambapo tunafahamu wote Essomba Onana ni kipenzi cha kocha mkuu Abdelhak Benchikha, lakini nyota huyu tunaona katika michezo kadhaa ya Simba ambao ameweza kucheza ameweza kukosekana. Sababu za kukosekana, mchezaji huyu aliumia mazoezini kifundo cha mguu. Kwa sasa anaendelea vizuri na kufanya ile recovery polepole, lakini ndio hivyo, Simba wataendelea kumkosa pale mpaka pale ambapo atakuwa fiti 100%. Lakini nyota watatu ambaye Simba watamkosa ni Aubin Kramo. Aubin Kramo ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba, lakini majeraha ya goti ambayo aliyapata na kufanyiwa operation yaendelea kumfanya nyota huyu kukosa mechi za Simba licha ya kuanza mazoezi na wachezaji wenzake, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Alifanyiwa operation kubwa, kwa hiyo ni mdogo mdogo anaanza kurecover na kufanya training na wachezaji wenzake. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Simba watawakosa katika mchezo dhidi ya TRA. Waliobakia wote ni sasa kocha kuangalia kutokana na mpango kazi wake alousuka, basi kwa upande mwingine watakwenda kutumika katika mechi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TRA kutokea mkoani Kilimanjaro.